Nani huyo? Hatari. Kwa mimi niwaambie tu ya kwamba sisi tulisajili kwa uhitaji, wenzetu wamesajili kwa mihemko. Wale waliosajili kwa mihemko wajiandae. Kikosi kilichocheza kwa mara ya kwanza, umeona kile kilichopangwa mara ya kwanza. Pa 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 1 2 3 at the nyavuni, tunapata goli moja linadumu mpaka dakika 90. Kennedy Musonda ndiye kaliweka ndani. Na Yanga hakuna mzee. Just say kijana Kennedy Musonda. You know what I'm saying?
Mzee, nitaka sema mzee wa kigelegele.
Yeah. Mimi sio mzee.
Kijana wa kigelegele.
Mzee ilikuwa enzi zile. Acha itue. Ukimwangalia kigelegele acha itue. Unajua huyu ni mweupe mweusi, huyu ni mnene mwembamba, huyu vipi mfupi mrefu. Lakini sasa hivi ukiniangalia ninadadavulika. Yaani unanidadavua kabisa, unaona yule kigelegele.
Mpaka meno ya dhahabu.
Meno sasa hivi naambiwa. Zamani wananiambia lione meno yameoza, lakini sasa hivi naambiwa meno juu dhahabu, chini almasi. Hatari. Juu dhahabu, chini almasi.
Lakini mzee wa kigelegele, burudani mlioipata leo hii, unafikiri ndo kwa kiingilio cha leo umepata goli moja kweli? Kweli ulitarajia kweli na mchezaji kama Skudu?
Skudu, hivi mnajua kwa nini wa Brazil wametupiga hatua mbali sana kisoka? Yaani Brazil kila mchezaji anayecheza katika nafasi yake anathaminiwa kwa asilimia zote. Paka acha niongee labda kwa Kisembe, labda utanielewa. Anathaminiwa. Unakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Denilson. Kile kitoto kilikuwa kinacheza, yani kazi yake yeye ni kuchezea mpira nini, muda unaenda. Kuna mtu alikuwa yani kazi yake ni kufunga tu. Kuna muda timu inatakiwa i relax, ionyeshe show game. Kuna wachezaji wa kufanya kazi ile. Ndio hii Yanga unayoiona sasa hivi. Yaani Yanga hii sasa hivi ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba Skudu alichokifanya ni kufurahi, kuenjoy. Wewe unamfungaje mtu magoli 7, 10, 20? Siku nyingine ukimuita atakubali kuja?
Hawezi.
Hapana. Unacheza naye kirafiki zaidi, kikufungua champagne zaidi, you know what I'm saying? Kikubwa upate ile kwamba kuiona timu yangu sasa ninaelekea msimu mpya, inabidi nifanyeje, nimecheza hivi, nifanyeje nipate kikosi nambari 1.
Pime.
Diamond najua tayari kwa mechi hii ya leo kashaona kabisa wachezaji wangu hawa nilikaa nao kwenye mazoezi, kuna wachezaji ambao wanatakiwa kwenye mechi wachezeje. Kwa hiyo leo kupitia mechi ya leo ndo anakuwa anaangalia. Alafu siku ya leo sisi ni ile mnakutana kutafakari, kujivunia yale mlio yafanya katika msimu ulioisha. Ndio maana naambia sisi kama Young Africans, sisi ni tofauti na hawa wengine. Mambo hayo. Logo yangu unaiona inavyong'ara. Kuna watu walikuwa wanasema, oh, jamani Mayele si nini? Kawaambia sikilizeni, hakuna mchezaji wa aina yoyote mwenye kadi ya wanachama wa klabu ya aina yoyote. Mchezaji akaondoka, tunachozingatia ni namna ya uondokaji wake. Mayele hapo tunambariki, anaondoka, anakwenda huko anakokwenda kupata changamoto mpya, no problem. So timu yetu iko imara na bado iko imara na kuwa imara. Diamond at in the house, Young Africans. Unaona mambo tunawaka watu.
Kigelegele.
Tell me.
Hapo hapo. Mnasema kwamba leo mmepata surprise ya nani? Fiston Kalala Mayele. Lakini tukiachana na Fiston, imebaki kama sintofahamu juu ya nani, Juma Shabani na Yannick Bangala.
Hiyo sintofahamu ipi sasa? Yaani ipi?
Style
Yaani imetokea tu hapo tu bila yani hamna majibu. Imekuwaje, ameenda wapi au hakuna thank you.
Majibu gani? Majibu gani? Nakwambiaje? Tulia. Kuna nyama
Nyamanza.
iko hivi. Swali kama hili ukimkuta msemaji wetu atalijibu vizuri. Lakini yote kwa yote sisi, kwani shida iko wapi? Timu yetu imecheza vibaya? Hapana. Tumepata matokeo ambayo tulikuwa katika hizi mechi nyingi tulikuwa tunapoteza poteza. Kariobangi Sharks walikuja hapa, wakaja sijui kina nani, wakaja leo tumeshinda.
Yes.
Acha tuenjoy.
Ni wachezaji gani ambao unawaona moja kwa moja wanaingia kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Gamondi?
Inategemea na nini tuseme mfumo wa mwalimu. Maana hapo mimi mpaka sasa hivi mfumo wa mwalimu mfumo gani? I haven't can say. I haven't say. Kwa sababu walioanza unaweza ukashangaa ilikuwa ni kujaribu ta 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 hivyo. Tulia, mwalimu atajua nani ataanza nani atamaliza. Ngoja nipige kama yao yao. Yao yao.
Kwa hiyo mimi niseme tu katika kile kikosi cha kwanza kuna ambao watakuja waanze, kile kikosi cha pili kuna ambao watakuja waanze. Kwa hiyo mimi niseme tu, mimi nitabariki kwa kila mchezaji atakayeanza, kwa sababu shabiki kama shabiki huwa ninacheza pati yangu.
Ndani Yanga tunafurahia, ni fundi mejishia, ni Skudu boli anajua, ama piano uwanjani Yanga tunajichezea. Cha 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 cha. Makudubela.
Tamu. Nataka uniambie namna ulivyomuona sasa kocha mwenyewe Gamondi. Yanga ni mpya kwenye benchi la ufundi yote kabisa. Kwa wiki hizi mbili chache kabisa, je, umeona kuna dalili ya kupata ubora ule ule ambao wa Nabi na zaidi ya?
Ya, Nabi alikuja na faili moja, Gamondi amekuja na mafaili 7. Kwa hiyo yani da Nabi kapitwa. Huyu mtu master sana. Ana siku chache sana kwenye timu, lakini alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Timu kama ina muunganiko, imeguswa pale na hapa, imeguswa kushoto, imeguswa. Ndio maana nikasema mwanzoni tu, ni kocha wetu Gamondi, Yanga tumempokea, namuita mastermind, mifumo anaijua. Yanga kwetu ni ushindi, makombe atatuletea. Tuna imani na Gamondi, tuna imani na yeye. Safi kabisa.
Upande wa pili saa 7 mchana ametangaza Luis Miquissone amerudi. Wanasema tabu zimerudi, kwamba wanataka kuchukua kila kitu walichowazima kwa misimu miwili. Kwako taarifa ya kurudi Miquissone na kwako kusikia kama wanataka kuchukua kila kitu walichokabidhi kwa miaka miwili, unasemaje?
Mchezaji amefeli. Yaani mtu anatoka hapa anaenda kule anafeli, alafu anarudi huko mnamshangilia ndo kichwa cha darasa, kumbe alifeli. Mitihani yote alipoenda kufanya kafeli. Alafu unamrudisha huku mnamuita kichwa, ina maana kuna watu vichwa, yani kuna vilaza zaidi ya Miquissone. Umeona? Kwa hiyo mimi namuona kilaza kama kilaza wengine. Mimi simuogopi Luis Jose Miquissone, alishaenda chama na akarudi akacheza tukachukua ubingwa. Yeye nani? Kwa Luis Miquissone. Tuna wachezaji mzee. Yule akipangiwa na Atola ataomba. Unaambiwa huko kambi Uturuki. Shomari Kapombe hajalala na Shabalala wanalia. Kocha wa viungo anapoza nini tatizo? Max Nzengeli. Max. Kocha Max ndo nani? Kwenye TV tulikuwa tunamwangalia. Kumbe mnaangalia tamasha letu. Wanalia mpaka leo, mpaka sasa hivi wanapozwa. Mo kapiga simu, alo, Shabalala pole. Mnatafutia mabaya, mnatafutia mabaya. Kumbe Max yupo sasa hivi kwenye kiyoyozi. Ni winga machachari, akili kwenye ubongo, anajua sana boli, umwite Mbappe wa Kongo. Maxi pia Nzengeli. Malizia assist cross dongo. Dadadeki.
Umemtaja yao fullback ya kulia ambaye amecheza kipindi kimoja kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Ameondoka Juma Shaban Soda ya Bemba, manake hajatangazwa leo.
Naam.
Kwa ile nafasi imepata mbadala sahihi ama bado tuendelee kukokea kuni?
Imepata ule utege wa mpira, ule utege wa mpira na nafasi imepata mtu wake sahihi. Sio utege tu, umemwona alivyokuwa na vitu anavifanya. Kwa hiyo tumepata mtu. Yaani tumetimia kila idara. Mimi sioni kama kuna haja hata kuongeza forward.
Kwamba hii bila forward.
Inatosha.
Kaka tunakwenda klabu bingwa, hakuna kwenda shirikisho msimu huu.
Musonda anatosha. Mtu sana Musonda. Basi tunamchukuliaga poa. Lakini one of the best player. Yule katolewa kwake anaongoza, unajua top score.
Sawa sawa.
Basi kaikutia ligi ya Bongo tukati, lakini one of the best player. Yanga huyu hapa chini ya Gamondi. Kila mtu anacheza chini ya Gamondi, Master. Umeona Zawadi Mauya kama De Bruyne. Kumbe mtoto Mauya tu huyo. Kama De Bruyne. Yaani hata wewe ungekuwa chini ya Gamondi, mama unalipwa na Yanga.
Na kitambichi.
Unacheza. Gamondi akamwambia huwa namba 6.
Na kifriji.
Bwana hivyo hivyo.
Aga. Kama unavyoona nataka uniambie man of the match kwenye show ya leo, alafu kisha utuage na tungo moja tata tukuache sisi.
Hatari. Man of the match Max pia Nzengeli.
Kwako unaondoka naye leo. Kwa nini yeye?
Ameonyesha kitu cha tofauti, amecheza namba nyingi. Yaani uelewi huyu namba ngapi yani. Yaani ingekuwa inaruhusu sheria angecheza hata kipa. Uko unaona anakuja chini, anatoka anaenda huko, kwa hiyo ameonyesha ana kitu na atafika mbali.
Hapo leo Skudu kakalishwa na Max.
Kabisa.
Skudu kakalishwa na Max.
Na Max.
Skudu?
Kakalishwa na Max Nzengeli.
Na mama pia hujayaona vizuri.
Nimeona mapiano Skudu mimi nishamwangalia. Yaani Skudu tayari ukimwona tu anajua. Ila kwa tunasubiria Max Nzengeli ataleta nini? Kwa sababu italeta tofauti alhamdulillah mtu. Na
Waage wananchi kwa tungo zako sasa.
wananchi labda niwaambie.
Sana mapiano kidogo. Haya. Tunakuangalia sana status unaposti sana. Leo tuonyeshe hapa.
Amapiano. Amapiano hivi sasa.
Hivi kisingo hivi katika zile kali.
Tuchagulie mwenyewe, amesema Kisingo kameramani wako.
Haya. Sibinchezea mapiano moja. Oya niseme nsiseme. Niseme nsiseme. Huyo Maxi ana hatari. Kaushi mama tikiti. Alo. Inatosha.
Bwana, safi sana na uzuri kwamba una ududu kibao.
Nimejaribu bwana.
Mimi binafsi nakutakia jioni njema.
Amina nawe pia.
Asante sana.
Insha Allah.